Hizi ni shamra shamra za kuwaaga wapanda milima 32 na waendesha baiskeli 28 ambazo zimeratibiwa kupitia kampeni ya Geita Gold Mining Kilimanjaro Challenge mwaka 2019. Lengo hasa la kampeni hii ni kukusanya fedha zitakazotumika kuendeleza mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla anaungana na vijana hao na kuwaaga.
Awali ya yote, napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye shughuli hii muhimu kwa Watanzania ya kuunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya UKIMWI hapa nchini ambayo inaratibiwa kwa zaidi ya miaka 17 sasa na kampuni ya Geita Gold Mining Limited kwa kushirikiana na Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi na wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kujitokeza kwa wingi, ikiwa ni ishara ya ukarimu mlionao katika mkoa wenu, maana huu ni mkoa wa kitalii. Kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa bodi ya Kili Trust inayofanya shughuli zake kwa uratibu wa pamoja na GGM na TACAIDS kwa kunialika na kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu la kuwaaga wapanda mlima kuelekea kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, yaani Uhuru Peak. Lakini pia waendesha baiskeli kuzunguka mlima Kilimanjaro ikiwa ni sehemu ya kushiriki katika changamoto ya kuunga mkono juhudi za serikali katika mwitikio dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI wenyewe. Kampeni hii inajulikana kwa jina maarufu la The GGM Kilimanjaro Challenge Against HIV and AIDS. Pia ninawashukuru na kuwapongeza wafadhili wote wa mfuko huu kwa kuendelea kuudhamini hadi kufikia miaka 17 ukiwa bado unaendelea. Kwa niaba ya serikali, naomba Mungu awabariki sana ili shughuli zenu ziendelee kupata baraka zake, kwani jambo hili ni ishara ya upendo wenu mkubwa kwa Watanzania. Ndugu mkuu wa mkoa, ndugu mabibi na mabwana, UKIMWI umeendelea kuwa suala la kipaumbele kwa serikali, kwani athari zake kiukweli zinagusa kila sekta ya maisha ya mwanadamu, ikiwemo hata Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo nimepewa heshima ya kuiongoza. Na bila shaka sote tumeshuhudia juhudi mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa kupambana na janga hili. Pamoja na takwimu kuonesha kupungua kwa maambukizi mapya, lakini bado jitihada zaidi zinahitajika ili kutokomeza kabisa ugonjwa huu. Tuna malengo ambayo ameyasema vizuri Dr. Maboko ya kufikia maambukizi zero mwaka 2030. Bado tunahitaji kupambana zaidi na maambukizi haya hususan kwa vijana, maana kama anavyosema inaonesha kwa ujumla wake kiwango cha maambukizi kimeshuka, lakini maambukizi haya yanawaathiri zaidi vijana ambao ndio nguvu kazi mpya ambayo tunaitegemea zaidi katika future ya taifa letu. Hivyo kila mmoja wetu lazima awe macho kuhakikisha anashiriki kikamilifu kutokomeza ongezeko la maambukizi mapya. Sote tunajua umuhimu wa kushiriki kwenye udhibiti wa UKIMWI iwapo tuna dhamira ya dhati ya kuendelea kuokoa rasilimali watu wetu ili kupata faida na kuwa na maendeleo endelevu kwenye taasisi, mashirika na makampuni mbalimbali nchini yakiwemo yanayoshughulikia masuala ya utalii.
Asante. Anaruka
Chura
anaruka
ukimuona
anainuka, anaona haya,
ukimuona
anainama, anainuka, anaona haya.
CCM.
Wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Jambo, jambo.